Umesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini Deni la dhambi zangu alilipa Yesu, tone la damu nayo maji vimenitakasa. Deni la dhambi zangu alilipa Yesu, tone la damu nayo maji vimenitakasa. Huyu ndiye rafiki mpendwa, ajuae mapito yangu, hata nipitapo majaribuni, daima yupo nami. Huyu ndiye rafiki mpendwa, ajuae mapito yangu, hata nipitapo majaribuni, daima yupo nami. Alitoa uhai pale msalabani, alama zake zimechorwa maishani mwangu. Alitoa uhai pale msalabani, alama zake zimechorwa maishani mwangu. Huyu ndiye rafiki mpendwa, ajuae mapito yangu, hata nipitapo majaribuni, daima yupo nami. Huyu ndiye rafiki mpendwa, ajuae mapito yangu, hata nipitapo majaribuni, daima yupo nami. Huyu ndiye rafiki mpendwa, ajuae mapito yangu, hata nipitapo majaribuni, daima yupo nami.
Tumesoma fungu kuu katika kitabu cha Yohana sura ya ngapi? Ya 13. Fungu lilikuwa la ngapi lile? La 14. Tutaanza kusoma kuanzia fungu lile la kwanza. Yohana sura ya 13 fungu lile la kwanza. Nitakwenda kwa spidi, ninaomba unifuatilie na unisikilize kwa makini sana. Kabla hatujafungua neno la Mungu, basi na tuombe. Yesu Baba yetu uliye mbinguni, kwa mamlaka ya jina la Yesu ahudumiaye wanadamu, katika ibada ya siku hii takatifu, akatuhudumie Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu, na neno hili likapate mema machoni petu na machoni pako, likawe baraka katika miili yetu na kuokoa roho zetu katika uzima wa milele, na katika jina la Yesu Kristo, amina. Sasa Yohana sura ya 13. Yohana sura ya 13. Ukianza kusoma lile fungu la kwanza, nisikilize kwa makini sana. Anasema basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya nini?
Ya Pasaka. Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa nani? Kwa Baba. Naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu aliowapenda upeo. Oh, narudia hayo maneno. Naye hali akiwa katika hali ya kufanya nini? Kufanya nini watu wa Mungu? Kuwapenda walimwengu. Tena anasema ni upendo wa upeo usio na mipaka, usio na mwisho. Akiwa amewapenda katika upendo ule, Yesu akasukumwa kufanya jambo la pekee katika chakula cha jioni ile. Sikiliza. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi yupo, amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simeoni Iskariote moyo wa kumsaliti Yesu, kwamba Yuda yupo chakula cha jioni pamoja na Yesu, lakini roho yake inatawaliwa na Ibilisi kumsaliti nani? Yesu. Kuna watu ambao inawezekana wamekuja leo na wananisikiliza kushiriki meza ya Bwana, chakula cha Bwana. Sisi leo tungekiita ni cha mchana, si ndivyo eh? Lakini mioyo yao, usisahau, mioyo yao inawezekana mioyo yao inatawaliwa na Ibilisi. Tafakari hilo, utalielewa hapa ninapokwenda kulisoma vizuri. Kwa maana yake ni nini? Unakwenda kukaa meza moja na Yesu Kristo kula chakula naye, na moyoni mwako unaruhusu Ibilisi akutawale. Maana yake ni nini? Hauko tayari kuachilia yale mambo ya giza. Hauko tayari kunyenyekea miguuni kwa Yesu. Hauko tayari jambo fulani litokee ambalo nakwenda kulisema. Na kama hauko tayari, unaweza ukaalikwa katika meza hii, lakini kumbe moyo wako umetawaliwa na nani jamani? Na Ibilisi. Na unakula meza moja na Yesu. Yesu anakumegea mkate, anakupatia na divai kama alivyotenda kwa wanafunzi, lakini mkate ule usiguse roho yako, divai ile isiguse nafsi yako. Kitendo Yesu anachokwenda kukitenda kisibadilishe wala kisiaguse maisha yako. Ukala mezani pa Kristo na ukaondoka kama ulivyoingia. Je, hilo linawezekana? Lilitokea hivyo kwa Yuda Iskarioti. Shetani ameimjaza nia ya kumsaliti Yesu, na yuko ameketi na Yesu Kristo na anakula naye anamtazama machoni. Hivi unajua mtu aliyekusudia uovu anakutazama machoni pakavu kabisa na anakutenda uovu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kilichotokea hapa. Sikiliza kilichotokea. Sikiliza kilichotokea. Anasema Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani. Yesu huyo aliondoka wapi? Sema kwa sauti, aliondoka wapi watu wa Mungu? Chakulani. Ina maana anafanya tukio ambalo ni zaidi ya chakula. Sasa anaondoka kwenye hali ya chakula cha jioni. Kama unanielewa sema amina. Anaondoka kwenye hali ya nini jamani? Ya chakula cha nini? Cha jioni. Alafu anakwenda kwenye tukio makini na la pekee kabisa. Inabidi uweze kutofautisha chakula cha kawaida na chakula hiki ambacho kinakwenda kuliwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni mkate na divai. Kwa wale wasikilizaji, haya maneno sio mageni kabisa. Na katika makanisa mengi tuna zoezi hili linaloendelea kutendeka. Lakini kuna jambo ambalo liko very interesting, nataka ulishuhudie hili. Hili ndilo natamani ulishuhudie. Unayenisikiliza, natamani ulishuhudie hili. Yesu anaweka mipaka kati ya chakula cha kawaida na tukio la mkate na divai ambalo anakwenda kulitenda, likiambatana na vielelezo kadhaa ambavyo havina budi kuanza kwanza ndipo aende kutenda. Na nitakuonyesha kwa nini Yesu alifanya hivi. Yawezekana umehudhuria na umeshuhudia ukila mkate ndani ya kanisa na ukinywa divai, lakini huelewi kazi yake, huelewi mambo yanayotokea baada ya zoezi hilo. Nisikilize kinachotokea. Anasema alivyomaliza akaondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa, akajifunga kiunoni. Nini kikatokea? Fungu la 5. Kisha akatia maji katika bakuli, Akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta na kuifuta na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikome kidogo hapo fungu la 5. Nikirudi kushika Biblia nitamalizia fungu la 6 na kuendelea ili unisikilize kidogo hapa. Kuna wanaoamini kwamba huwezi ukala mkate na divai mpaka umekuwa mtakatifu. Je, ni kweli au hapana? Mkate na divai ni vitakatifu, sio vitakatifu? Kusudi la mkate na divai ni kukutakasa wewe. Kama unaelewa sema amina. Kusudi la mkate na divai ni kufanya nini? Ni kufanya nini jamani? Ni kuleta utakaso. Mkate uliwakilisha nini? Biblia inasema mwili wa Yesu. Yesu anawaambia kula, huu ndio mwili wangu. Unafahamu, tutafika hapo. Alafu hii ndio damu yangu iletayo nini? Ondoleo la dhambi kwa ulimwengu wote. Kwa hiyo tendo linalokwenda kufanyika hapa tungelisema ni tendo la utakaso. Na anayekwenda kutakaswa ni huyu anayeshiriki tendo hili. Kama unanielewa sema amina. Sasa kuna wengine wanasema mimi kwa kweli kwa sababu sikujiandaa. Ninataka nikuulize swali. Hivi Petro alikuwa amejiandaa kuingia kwenye meza ya Bwana katika tukio hili ambalo Yesu alikuwa anakwenda kulitenda? Vipi juu ya Simeon? Alikuwa amejiandaa kweli eh? Tumemaliza kusoma habari za Yuda Iskariot. Naye alikuwa amejiandaa. Ngoja nikwambie hivi. Wakiwa wanaendelea na chakula, Yesu akaagiza maji yaletwe na kitambaa cha kufunga kiunoni. Yakaletwa na yakawekwa hapo. Kwa desturi za Kiyahudi ilikuwa ni utaratibu wa kawaida na ulikuwa hivi: mtumwa, lugha ya leo, msaidizi wa kazi, lugha ambayo sio nzuri inayotumika lakini mimi sipendi kuitumia, mfanyakazi wa ndani. Mimi huwa napenda kuwa polite. Ninamuita msaidizi wa nini jamani? Wa kazi. Anatusaidia wakati sisi tunapambana na majukumu mengine. Ndio ilikuwa stahiki yake. Huyu msaidizi wa kazi, wanapokuja wageni, matukio ya kuwanawisha wengine miguu yalifanywa na mtu wa kazi, msaidizi wa kazi. Lakini Biblia inasema alikuwa ni mtumwa. Mtumwa si kwamba ni mtu ambaye hakuwa huru, alikuwa ni mtu ambaye ni wa kutumwa, kwamba tafadhali fanya hiki, fanya na hiki, tenda na hiki. Na huyu wa kutumwa katika jamii ya Kiyahudi alihesabika ni mtu wa chini. Ni mtu wa nini jamani? Wa chini. Hata wakati bwana wake anakula pamoja na watu na wageni wake, yeye utashangaa anakula jikoni. Sijui kwenye nyumba zetu inakuwa hivyo mzee. Yule anayetusaidia kazi, wakati mapaja yote yanaliwa mezani, yeye ana shingo jikoni. Hebu nipungie mkono kama tunaanza kuelewana. Wakati Blue Band na jam na peanut butter vinakuja mezani, yeye kule ana ule mgumu mgumu ule ganda la juu lile lililobaki lile, anashughulika nalo jikoni. Wakati ile pilau nzuri limekuja mezani, yeye anasubiri kukwangua kwangua, akishamaliza kushiba wengine, yule ukoko ukoko wa juu na ule unaobaki chini au mwagie mchuzi ashughulike nao. Mara nyingine watu wa Mungu, ninasikitika kusema ya kwamba hawa wasaidizi wa kazi wamekuwa kana kwamba sio sehemu ya familia. Hivi mnanielewa nikisema lugha hiyo eh? Unaweza naomba niliseme hili, lakini nilichukue very positive, litakusaidia sana. Umkute baba mwenye nyumba, mama mwenye nyumba, watoto wa mwenye nyumba wanakwenda kanisani. Msaidizi wa kazi naye anakwenda wapi? Kanisani. Yaani ukiwatazama tu wanavyoonekana unajua kabisa huyu ni msaidizi wa nini? Huambiwi. Hebu nipungie mkono namna hii. Yaani vile anavyoonekana anajitambulisha. Lakini kuna watu ambao hili nalolisema limewaingia na wanalifanya zaidi. Ukifika huwezi ukajua nani ni msaidizi wa kazi, nani anasaidia na nani anayesaidiwa. Kwa maisha walio nayo, ushirikiano walio nao, upendo walio nao. Kama huyu baba atanunua kiatu cha mwanae, atahakikisha kwamba huyu anayemsaidia kazi naye ana kiatu kizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Sio yeye anakuja na malapa kanisani na wakati wewe umevaa kiatu na watoto wako umewavisha vizuri kabisa. Sio yeye amevaa kanga imepauka, alafu wale wanaokuzunguka wamekaa namna fulani mkao wa tofauti. Sio yeye ana mafuta ya korie, yeye ana mafuta ya korie, alafu wewe na familia yako mna Baby Johnson. Nipungie mkono kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine ni nini? Wamekuwa treated chini sana. Nikutie moyo, hata wakati wa Yesu ilikuwa hivyo. Haijaanza leo. Lakini kwa mtu ambaye ameelimika na upendo wa Yesu umemuingia, ukienda nyumbani kwake ukiwakuta wasaidizi wake wa kazi, huwezi ukajua kwamba hawa ni wasaidizi wa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba tukabadilishe nyumba zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tukabadilishe mazingira ya nyumba zetu. Hawa watu tuwathamini kama vile unavyojipenda nafsi yako. Hata hivyo kazi zote unapoondoka unawaachia wao. Wao ndio wanaofanya kazi zote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kale ka 15,000, ka 20,000, 30,000 unayomwachia hako hako unahitaji anunue dawa yake ya mswaki, anunue mafuta yake ya kupaka, mafuta yake ya nywele, hako hako anunue kila kitu. Nipungie mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Tukabadilishe mazingira ya nyumba zetu. Sasa sikiliza, kwa wanafunzi katika mazingira yale waliokuwa nayo, wanaona Yesu beseni liko hapo, maji ya kunawa yapo, taulo liko hapo. Wanafunzi wakaanza kutazamana kwa sababu wako wenyewe. Kumbuka wale ni wanafunzi wa Yesu. Renki yao, hadhi yao sio ya utumwa. Wao wanasema sisi ni watumishi wa Bwana wetu ambaye anapokuwa mfalme sisi tutakuwa pembeni yake. Sasa kama sisi tunatembea na mfalme, nani anayeshika kazi ya kunawisha wengine miguu? Hivi mnanisikiliza watu wa Mungu? Kuna wakati fulani Ukristo wetu umetufanya tumejisikia proud, tumejisikia na kujivuna na kujisifu kiasi cha kwamba tunaona kuna mambo fulani hatuwezi tukayafanya. Eti kwa sababu mimi ni Mkristo. Kama ni la dhambi liweke pembeni. Lakini kama ni jema, hata kama wewe ni Mkristo namna gani litende. Kama ni nini jamani? Ni jema. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yesu akawaambia sasa, anaona wanapigana tu mpira hapo, tutaona. Alafu ajenda iliyokuwa mezani kwao wakati wanaendelea na chakula, usije ukalisahau hili, chakula cha jioni kinaendelea, ajenda yao, sikiliza jamani, Bwana wetu amesema usiku huu kwamba ataondoka. Na anapoondoka hichi kigrupu chetu kinapaswa kuendelea kuwepo. Hatupaswi kukivunja hiki. Ni kizuri. Ni kizuri. Hiki kikundi tutaendelea kukiimarisha kwa sababu Bwana anafanya nini? Anaondoka. Sasa ajenda ni hivi, nani atakayekuwa mkubwa katikati yetu? Nani atakayekuwa mkubwa? Hiyo ajenda walitembea nayo wakati wa kula na Yesu Kristo chakula cha jioni cha mwisho. Na wakati Yesu anakwenda kutenda tukio la mwisho la kufunga historia yake ya hapa duniani, hata atakaporudi tena, kwa matukio yaliyofuatana ya pekee, wao wako busy na shughuli zao. Wanajadiliana ukubwa, wanajadiliana hoja na malumbano ya hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie hivi, mpango wa Yesu katika uzinduzi wa huduma hii kwa wanafunzi wake alipokwenda kuizindua na kuitenda kwa namna ya pekee ambayo utaishuhudia leo mtazamaji unayenisikiliza, mpango wake ilikuwa ni tukio hili liwatakase watu na kuwafanya kuwa kitu fulani cha pekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipoona kila mmoja anapiga mpira mwingine, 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 Yesu akasimama. Kila mmoja akasimama, akasubiri. Yesu anasema ndio, akaondoka chakulani, akaacha chakula, akaenda akachukua lile beseni, akachukua ile taulo, akafunga kiunoni, akachukua na yale maji, akaanza kuwanawisha miguu. Akaanza kwa huyu wa kwanza, akamwambia vua viatu, akamnawisha miguu. Akaenda kwa wa pili. Kila mmoja amenyamaza kimya, kwa sababu Bwana mkubwa anatenda tukio la kitumwa ambalo hakuna mtu mwenye hadhi ya kulitenda hilo aliyekuwa anaishi mle ndani. Piga picha rais wetu wa Tanzania, umkute jikoni kwako anaosha vyombo. Nimetumia mfano huo. Au umkute yeye eti ndio anafua, yani yuko pale anafua. Mimi naamini hata yeye mwenyewe hajipiki kwa cheo alicho nacho. Ana watu, ana watumishi ambao hawa wanamtumikia. Lakini hapa yuko mfalme wa wafalme ambaye katika mazingira yale huwezi kulielewa lililowaingia na kuwagusa mitume waliposhuhudia hili. Mpaka nitolee mfano huo. Mpaka katika mfano huo. Bwana Yesu asifiwe. Walinyamaza kimya, wakasubiri waone nini kitakachotokea. Sasa sikiliza nikuonyeshe hapa kile Yesu Kristo alichokuwa anakitenda. Na fuatilia wewe unayenitazama hapa mpaka hapa mwisho utashuhudia. Sasa nisikilize hapa. Sasa mzee wewe utanishikia maiki. Mimi nataka nitende tendo la Yesu kwa mzee hapa. Leo tutaona kile Yesu alichokitenda, alafu utanielewa hili somo. Alafu wanafunzi wakiwa kimya wanashangaa, hawajui nini cha kufanya. Yesu anafanya uzinduzi wa tukio ambalo ni la kihistoria. Sikiliza hapa. Mzee utanishikia maiki. Hivi ndivyo Yesu alivyotenda. Hivi ndivyo Yesu alivyotenda. Wakiwa wanafunzi wameketi na wanakula chakulani. Sasa mzee yeye atavua viatu hapa, utakaa kwenye kiti kwa sababu chakula kinaendelea. Sasa unaweza ukatoa viatu vyako mzee. Angalia hapa uone kitakachotokea. Wewe fuatilia uone kitakachokwenda kutokea sasa hivi hapa. Subiri uone kitakachokwenda kutokea. Wewe inakupasa kutangulia. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Amina. Unaona mzee amemaliza kuvua viatu vyake kwa namna hiyo. Sasa ukisoma fungu hili la 6, Biblia inasema hivi: Yesu akamfikia Simon Petro. Huyo akamwambia, Bwana. Petro anamwambia Yesu, wewe wanitawaza miguu mimi? Fungu la 7, Yesu akamjibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa. Yaani hili nalokwenda kulitenda wewe ufanye nini? Hujui. Alafu sikiliza, akasema hivi, lakini utalifahamu baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe nataka nikwambie kuna wanaonitazama hapa, lakini nitakalo kwenda kulifanya hata na wanayenitazama halijui, lakini nataka nikwambie utalifahamu muda sio mfupi. Sasa hivi utalifahamu lile linalokwenda kutokea. Na Yesu aliposikia maneno hayo, fungu la 8 anasema Petro akamwambia, wewe wanitawaza miguu? Kamwe, kamwe, kamwe huwezi Yesu kunitawaza miguu. Akamkatalia Yesu asimtawaze miguu. Yesu akamwambia maneno haya, akamwambia Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika na mimi. Umejiondoa katika ushirika pamoja na mimi. Yesu ndiyo anamwambia Petro. Petro aliposikia maneno hayo anamwambia Yesu, sasa Yesu sikiliza. Kama unasema habari za ushirika pamoja na wewe, maana ya ushirika ni ile fellowship. Kama ningesema ile fellowship, unity, umoja, mshikamano, ushirikiano, kutambulika kwa Kristo. Aliposikia kwamba huo hautakuwepo kama anakataa zoezi hili litokee, Petro akasema, Yesu sikiliza, usinioshe miguu tu, anzia kichwani. Sasa piga picha, amekaa kama mzee alivyokaa, alafu nianze kuosha wapi? Kichwani. Yesu akamwambia aliyekwisha kuoga hahitaji kuoga tena. Lakini hii miguu tunaipaswa kuitawaza. Kwa nini miguu na sio kichwa? Hivi katika kichwa na miguu kipi chenye heshima? Kichwa na miguu kipi chenye heshima? Kichwa. Sasa sikiliza, ona hili tukio linalokwenda kutokea, afu nitakwambia maana yake. Hata wewe unayenitazama, kuna mwingine ananitazama haelewi kwa nini Yesu alifanya kitendo cha namna hii. Hataelewa. Nisikilize hapa.
Yesu aliweka kitambaa chake, sisi tunacho kitambaa chetu hapa. Maji yetu tunayo na beseni letu tunalo na liko hapa. Na angalia kitakachokwenda kutokea. Hichi ndicho kielelezo ambacho Yesu aliwaachia wanafunzi wake wakifanye na wakifuate maisha yao yote. Maisha yao yote. Na hichi kitendo Petro alipokataa, Yesu akamwambia ukikataa nikikufanya hivi hutakuwa na ushirika na mimi. Hutakuwa na ushirika na mimi. Maana yake ni nini? Mimi na wewe hatutaendelea kuwa wamoja. Mimi na wewe hatutaendelea kuwa na nini jamani? Na umoja. Hatutakuwa na ile fellowship, hatutakuwa na muungano, hatutakuwa na nini kama hichi kitendo hakitafanyika, kama ukiendelea kunikatalia. Lakini Petro aliposikia hivyo akasema fanya hivyo. Sasa sikiliza hapa. Miguu tu osha tangu nyayo hata kichwa changu tu na ndani ya moyo naiweka faragani, fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kufanya kitendo hichi ambacho Yesu alikitenda, maana yake ni nini? Wewe umeelewa nini? Yesu aliwaambia hili nilitendalo sasa hautalifanya nini jamani? Hautalielewa. Maana yake ilikuwa ni nini? Nisikilize vizuri nikwambie. Kuosha miguu, miguu ndio inayochafuka mtu anapokuwa akifanya nini? Akitembea. Kama unaelewa sema amina. Inapata mavumbi, inapata matope. Na kuondoa uchafu wa miguu inapaswa kuwa na maji yatakayofanya nini? Yatakayosafisha na kutakasa. Na Yesu alipofanya hili tukio alionyesha kwamba sasa wanafunzi wangu wamekuwa safi kwa sababu miguu yao haina nini tena? Mavumbi. Maana yake hasa ilikuwa ni nini? Tunapotembea katika safari ya imani, tunafanya nini jamani? Nimesema tunapofanya nini? Tembea katika safari ya imani, tunachafuka na matope na mavumbi. Mavumbi hayo na matope hayo yanaitwa ni dhambi, yanaitwa mafarakano katika ndoa, yanaitwa uhasama kati ya ndugu, yanaitwa uadui kati ya mshiriki na mshiriki. Haya yote tunapokuwa katika safari hii ya imani yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Na kama yanatokea, hayapaswi kuendelea kudumu kuwepo, yanapaswa kuondoka. Na yanaondolewa kwa tukio gani? Hili lililoko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa sema amina. Unajua kuna wanandoa leo, mpango wa Mungu ulikuwa ni huu. Ngoja nianzie hapa. Mpango wa Mungu ulikuwa ni huu, watu wa Mungu. Tunapotembea katika safari ya hapa duniani, nizungumzie kwa wanandoa, nianzie hapa. Wanandoa wanaoishi pamoja, kugombana ni kawaida. Usishangae kuna mwingine ameondoka nyumbani leo haongei na mke wake. Amenuna. Mwanaume kanuna. Mwanaume kafanyaje jamani? Kanuna, amesusa eh? Haongei na mama. Usishangae kabisa, ni jambo la kawaida kwa wanandoa. Sasa ngojeni niwaambie watu wa Mungu, kama ingelitokea wanandoa hawa wamenuna na kumaliza wiki moja, katika mioyo yao kuna hatua nyingi za kurudi nyuma kwa hawa wanandoa zinazotokea. Na nisikiza vizuri eh? Kitakachotokea ni hiki: hawataishia kununiana maneno tu. Wakiendelea kutokuongea, kitakachotokea, hatua itakayofuata, hata huduma za kuhudumiana zitaanza kupungua. Hivi mnanisikiza vizuri kwa makini eh? Huduma zinaanza kufanya nini? Kupungua. Wakiendelea huduma zimepungua, utashangaa siku nyingine mzee harudi nyumbani kabisa. Wakiendelea Utashangaa kushangaa kwamba mambo yameharibika na hii ndoa sasa hamna ndoa, ni watu wanaokutana ndani na maisha yanaendelea namna hiyo. Hii mnanisikiliza vizuri? Lakini yalikoanzia ni hapa tu katika kukwaruzana na vitu fulani hivi, alafu mtu fulani akanuna. Yawezekana ile mikwaruzo imetokea miaka mingi mpaka sasa hivi inaendelea, lakini umevumilia. Kwani una mpango wa kuacha kuvumilia sasa hivi? Jamani, aliye na mpango wa kuacha uvumilivu anipungie mkono. Sio ni mkono. Bwana Yesu awabariki sana. Kwa sababu hakuna mkono. Nani alikwambia uvumilivu una deadline? Kwetu sisi wanadamu una deadline. Hata Mungu anasema naye ana deadline. Lakini nani anayeipanga? Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja niachane huko. Unaweza ukashangaa ni wanafamilia kabisa hawaongei. Baba na mama. Yaani wamezaliwa na baba na mama huyu. Hawaongei. Unaweza ukashangaa ni majirani hawana habari. Cha kushangaza, unaweza ukashangaa ni washiriki hawaongei pamoja. Mungu alipogundua kwamba hayo yatatokea katika ulimwengu huu, akaandaa mpango wa kutatua hiyo hali. Mungu ana akili mno. Hili kanisa tunapokutana kuabudu pamoja hivi, tunagongana, na inawezekana mimi hapa nikakukwaza, ni kawaida kabisa, kwa sababu tuna wingi na tunapishana mawazo na mitazamo. Tunapokaa kwenye mabaraza mzee, kuna uwezekano kabisa ukashangaa huyu na huyu hawaongei, kwa sababu upishano wa nini jamani? Wa mawazo na mitazamo. Tunapoketi kama washiriki namna hii, mnapokuwa mmekaa kama wanakwaya namna hii, unaweza ukashangaa kuna mwanakwaya amezira kuimba kwaya na hana mpango wa kuimba mpaka leo kwa sababu alikwazana na fulani. Hivi mnanisikiliza nyie watu wa Mungu? Hivi nimegusa penyewe nini? Sasa sikiliza niwaambie, hayo matatizo Mungu anajua yapo katika familia zetu. Anajua yapo katika jamii zetu, yapo katika makanisa yetu, kwa sababu sisi hatuishi mbinguni, tunaishi wapi? Duniani. Akaandaa mpango mahususi wa kushughulika na hilo tatizo, na akasema ninajua namna nitakavyowakutanisha, na namna ya kuwakutanisha ni katika mkate na divai. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema nitaweka mkate na nini? Na divai. Na ili huu mkate na divai ufanye kazi ya utakaso kwa maisha ya mwanadamu kama ishara ya utakaso Mungu anaokusudia ndani ya moyo wako, anasema nitaanza na kitendo cha kutawaza miguu. Kama unanielewa sema amina. Ataanza na kitendo cha kufanya nini? Ataanza na kitendo cha kufanya nini watu wa Mungu? Cha kutawaza miguu. Kutawaza miguu maana yake ni nini? Nimesema sasa hivi hapa ni kuondoa nini jamani? Uchafu. Na uchafu huo ni mafarakano, ni uadui, ni yale yote yanayotutenganisha, yanayotuletea chuki ndani ya moyo. Hayo ni mavumbi, inapaswa yaondoke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anayaondoaje hayo? Katika kutawazana miguu. Ili sasa huyu ambaye ana mafarakano au ana kasoro na mtu fulani, anasema sasa inatupasa kuondoa tofauti zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kama mimi nina shida na mke wangu, nitamwambia mke wangu tunakwenda kwenye meza ya Bwana. Na tukienda kwenye meza ya Bwana kuna tukio linatokea. Damu ya Yesu inatakasa. Mwili wa Yesu ni neno la Mungu linaloleta uhai ndani ya maisha yetu. Hivyo lazima tuondoe mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Tuondoe makwazo. Tukubali mioyo yetu itibike kwa kuondoa makwazo. Nisikilize nikwambie hivi. Mtu anayetembea na makwazo aliyokwazwa nayo, hata kama ni jana ni juzi, hatapata amani ya moyo. Hivi mnanisikiliza? Na kuto kupata amani moyoni huleta stress, huleta msongo. Msongo huu ni tatizo linaloweza kukukuta na kukuletea magonjwa mengi. Kuna magonjwa mengi yanayowakuta wanadamu wa leo wanaonisikiliza, lakini changamoto yake ilikuwa ni msongo tu. Unaweza kukuta ni mama ndani ya ndoa ana msongo mpaka anaugua, analazwa hospitali, na hajui kwamba ni msongo. Yeye anafikiri ni ugonjwa uliomshambulia, kumbe ule ugonjwa umesababishwa na msongo. Na msongo wake ni kwa sababu hakukubali kuachia mambo kutoka wapi? Hakukubali kuachia mambo kutoka wapi jamani? Moyoni. Yesu yupo kulihudumia kanisa lake leo na anahitaji kulitakasa tena.
Vumbi lazima liondoke, matope lazima yaondoke, tuunganishwe tena katika pendo la Yesu Kristo, tutembee kwa imani. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema Yesu tusaidie? Punga mkono wako juu namna hii. Punga mkono wako mwambie Yesu asante. Sasa basi, unafikiri unahitaji masaa mangapi ili ujiweke wakfu na umalize migogoro ulio nayo? Unafikiri unahitaji masaa mangapi? Nakwambia unahitaji sekunde chache tu. Hapo ulipokaa, huhitaji kwenda kuanza kumsimulia Yesu matatizo yako, anayajua. Wewe ni kumwambia Yesu yaondoe. Unayajua yote, yafanye nini jamani? Yaondoe. Hivi mnanisikiliza? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Yesu afanye nini jamani? Ayaondoe. Alafu kama una changamoto na ndugu yako, hata ka message tu kakutoka moyoni kanakosema, ndugu yangu, wewe uko mbali, mimi niko Dodoma, nimekusamehe. Hivi unanisikiliza maneno hayo? Itakuponya wewe mwenyewe nafsi yako, itasababisha chemichemi za uzima zibubujike ndani ya moyo wako. Utazishuhudia baraka za Mungu zikimiminika kwa ajili yako. Kusamehe, Mungu aliandaa mpango huo ni kwa ajili yako. Yaani wewe unayesamehe, wewe ndiwe unayebarikiwa. Hivi unanielewa nyewe watu wa Mungu? Wewe unayeachia, wewe unayeyatoa, ukikubali kuyaachia, wewe ndio unayepata faida. Na mpango wa Mungu ulikuwa ni kwa ajili yako. Wewe ubarikiwe, ukutane na uweza wa neema ya Mungu iokoayo. Kama umeelewa sema amina. Yesu alisema nyie haya mlikuwa hamjayajua, lakini mtayafahamu lini? Baadaye. Yesu aliwaosha miguu wote wale pale. Nataka niwaambie hata leo kazi hiyo anaendelea kuifanya, kwa sababu ndiye anayeondoa dhambi za ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu pia alisema imetupasa kuombana msamaha na kuungamiana sisi kwa nini? Kwa sisi. Hivyo kama una jirani yako, kama ni mmeo, kama ni mke wako, kama ni mwanao, kama ni baba yako, kama ni mlezi wako ambaye hamjaongea na kwa sababu ya makwazo aliyokuwa nayo, hata kama na makwazo mengi kiasi gani, saa hii unaponisikiliza Mahubiri TV na unaponitazama Mahubiri TV na ninyi mlioketi hapa, ni saa ya kumwacha Yesu atende kazi. Na usimzuie kwa sababu jambo umelishikilia moyoni mwako, hata tenda kwa sababu una jambo. Sikiliza nikwambie, shida ya Yuda ni kwa sababu hakukubali Yesu aondoe mzigo ulio ndani ya moyo. Shetani amemshawishi. Yuko mezani kwa Yesu anakula, lakini akaondoka na mizigo aliyokuwa nayo ya kumsaliti Yesu. Usikubali siku hii ya leo unaponisikiliza huo mzigo ulio nao moyoni ukaondoka nao. Uweke miguuni kwa nani? Patana na jirani yako, patana na ndugu yako, ndipo muunganiko na umoja wa kanisa utakapojengwa na kuimarishwa. Kuna wengine hawaji hata kusali lazo kwa sababu alikwazwa tu mzee. Haji kusali. Haji kusali. Kuna wengine wameacha kutenda matendo mema kwa sababu alikwazwa. Yaani kuna anayenisikiliza sasa hivi Mahubiri TV, alipotenda jambo jema likageuzwa likawa negative, alafu likaonekana, yani nitumie mfano huu. Umetoa chakula chako na pesa zako mfukoni ukaenda kuwalisha watu. Ukawaambia chakula cha safari nitahudumia mimi, na ukakitoa. Wanakula wananungunika, chakula gani hiki amechotuhudumia? Hawakutoa hata senti. Nimetoa pesa zangu mwenyewe wapi? Nikawalisha ninyi mle mshibe. Ndio uwezo wangu ulipokuwa. Lakini kuna mtu atalalamika tu, machakula gani haya anatuleta? Ametuona sisi wakula tuna hadhi ya kula kweli chakula cha namna hii. Mwambie sasa yeye angetoa atulishe sisi wote. Anaanzia wapi? Sasa mwingine aliposikia hayo maneno akasema kuanzia leo sitatoa tena. Akafikiri ndio ametatua mgogoro, kumbe amehamisha mgogoro sasa ndani ya nini jamani? Ya moyo wake, ambao huo ndio Yesu anayetamani kuondoa leo. Kuna mtu amegoma kutenda yaliyo mema kwa sababu ya jambo fulani. Lisikuzuie kukutana na Yesu aokoaye. Lisikuzuie kutenda yaliyo mema. Lisikukatishe tamaa. Hata kama ulitoa msaada ukaibiwa, usiache kutoa msaada kwa sababu uliibiwa. Toa kwa sababu Yesu amekubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanasema mchana huu wa leo ninahitaji tuunganishwe na Yesu? Niko tayari kuachia.
Niko tayari Yesu atende sawa sawa na neno lake. Kazi inayokwenda kubaki ni hii. Ukishaondoa maungamo, maana yake ni toba. Toba kwa Mungu. Kunawa miguu tulichokifanya hichi kitendo, maana yake ni toba. Toba mbele za nani? Za Mungu. Lakini pia ni toba kati ya nani jamani? Ya mtu na nani? Na mtu. Kukubali kuachilia yale mambo, kukubali kuyatoa moyoni mwako, kukubali kuanza upya, kukubali kutembea sasa katika njia ambayo ni mpya, ambayo yale makwazo umeyaachilia mbali, dhambi zile umeziachilia mbali. Unapoamua kufanya hicho kitendo, ndipo sasa unakwenda kukaa kula mkate na divai. Na kazi ya mkate na divai ni kukutakasa. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna watu ambao watashuhudia majina yao yakiandikwa katika kitabu cha uzima kwa sababu wametakaswa na damu ya Yesu Kristo. Wewe unayepanga kuondoka, ili uondoke usishuhudie wala usishiriki meza hii takatifu iliyoandaliwa kwa ajili ya maisha yako, unataka kujitenga na ushirika na Yesu Kristo, ninakupa pole na ninataka kukatisha tamaa kabisa. Nataka kukatisha nini jamani? Tamaa. Nataka kukatisha tamaa. Ili wewe uliyebatizwa, ambaye ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, na wewe ambaye umebatizwa kama ni Pentekoste, kama ni Roman Catholic, kama ni Baptist, umebatizwa huko na unamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata na wewe tunakualika kushiriki katika meza hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maadamu unaamini, baraka zile zile Yesu alizozikusudia zitakuwa za kwako pia. Lakini sharti vumbi lifanye nini? Hayo ndio masharti. Kubali kuondoa vumbi. Usije kula meza ya Bwana na hatia kwamba unakula lakini unaambia huyu unatafuna huyu jamaa huyu, ngoja tumalize meza ya Bwana. Ndicho kilichomkuta Yuda. Aliondoka na fundo moyoni, akamsaliti Yesu na akajinyonga. Yuda hatutamuona milele. Atafufuka, lakini kuingia wapi? Motoni. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Usikubali na wewe kufuata nafasi hiyo. Achilia yote miguuni kwa Yesu, mahali salama. Hata kama umeanguka dhambini, ndio saa ya utakaso. Ongea na Yesu, ayatakase maisha yako, akuinue katika kiti chake cha rehema, akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba kuna wengi ambao hawajawahi kushuhudia, wanakula meza ya Bwana kwa namna yao, hawakuwahi kushuhudia tukio hili la kunawishana nini, na wanaliruka, hawalifuati hilo. Lakini Yesu alipomaliza tu kuwalisha alisema maneno haya. Nataka nimalize na maneno haya. Fungu la 12. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Yesu anawauliza sasa, mmeelewa? Wakasema tumeelewa. Lakini unafikiri walikuwa wameelewa? Petro moyoni ni Petro, ana bisu bindoni hapa. Anasema mtu amsogelee Yesu. Si unakumbuka alimfyeka sikio? Hataki mchezo Petro. Sasa sikiliza. Anasema ninyi nanyi, ninyi mwaniita mimi sasa mwalimu na Bwana, na Bwana nani nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Anasema mnaniita mimi mwalimu na Bwana. Bwana maana yake ni mkubwa, mkuu wenu. Ndivyo mnavyoniita mimi Yesu, si ndivyo? Anasema ndio. Anasema basi mnafanya vyema. Sasa basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Yesu anasema imewapasa. Maana yake ni nini? Kama unahitaji kushiriki mkate na divai, meza ya Bwana hii ambayo tunaizungumzia hapa, kutawadhana miguu ni kitendo ambacho hakikwepeki. Ukikikwepa hiki, hakuna ushirika kati ya mimi na Mungu wala mimi na jirani yangu. Ushirika huo unaanzia wapi? Miguu ndio inayotuunganisha mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hapa. Kwa kuwa nimewapa kielelezo. Mwambie yeye jirani yako, Yesu ametupa kielelezo. Maana ya kielelezo ni nini? Ni mfano ili wengine wote wafanye nini jamani? Hivyo dunia nzima wanapaswa kukifuata kielelezo hiki ambacho Yesu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ulimwengu mzima Wanapaswa kufuata kielelezo hiki Yesu alichokutendea cha kutawadhana miguu na kuumega mkate kwa pamoja, kuungamiana na kutubu dhambi zao na maovu yao yaondolewe. Waanze maisha ya kutembea majina yao yakiwa yameandikwa katika kitabu cha nani jamani? Cha Mungu cha uzima, ili roho za watu hawa zilindwe hata Yesu atakaporudi mara ya ngapi? Mara ya pili. Mungu na awabariki sana. Niwakaribishe katika ibada endelevu ya sehemu inayofuata ya kutawadhana miguu mshiriki kwa mshiriki, mume na mke, jirani na rafiki, ambako baada ya zoezi hili litakapokuwa likimalizika, tutarudi tena hapa kanisani na kumega mkate na divai kama ishara ya ondoleo la dhambi na utakaso na maisha mapya na hakikisho la uzima wa milele. Mungu na awabariki sana.